Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Bay of Pigs. Mwandaji ni Comrade Mbwana Liamtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Kennedy alihofia kuwa kama Marekani itaingilia mapigano hayo kwa kiwango hicho, kulikuwa na uwezekano wa Urusi nayo kuingilia vita hiyo kusaidia upande wa Cuba. Kutokana na mvutano mkubwa uliokuwepo baina yao, Kennedy alihofia kuwa ingeweza kuchochea vita nyingine kati ya Marekani na Urusi. Vita ambayo ingeigharimu pande zote mbili na dunia nzima kwa ujumla, na pengine hata kusababisha vita kuu ya tatu ya dunia. Kwa hiyo Kennedy safari hii akakataa katakata kuidhinisha mashambulio ya anga kwa kutumia jeshi la Marekani. Joint Chiefs of Staffs wakaja na pendekezo kwamba litengeneze shambulio la uongo kwenye pwani ya Marekani na kisha kutupa lawama kwa Cuba ili kuhalalisha mashambulizi ya anga nchini Cuba. Lakini bado pia Kennedy alishikilia msimamo wake kwamba hawezi kuidhinisha shambulio lolote la anga kufanywa na jeshi la Marekani. Hapa ndipo ambapo CIA iliumbuka. Mkakati wao tangu awali ulikuwa lazima mashambulizi ya anga yafanyike ili kuweza kushinda mapigano na kuvishinda vikosi vya Castro na kisha kumuondoa madarakani. Lakini walimficha kitu hiki Rais Kennedy baada ya kumuona kuwa asingekubali idhinisha uvamizi huo kama wangemweka wazi kuwa hawawezi kushinda pasipo mashambulizi ya anga. Hivyo kumficha huko na tegemeo lao la kumshawishi tena kwa mara ya pili yafanyike mashambulio ya anga ndiyo likawa limegonga mwamba hivyo. Tarehe 20 April mwaka 1961, siku tatu baada ya uvamizi, wapiganaji waliopatiwa mafunzo na kuongozwa na makomando wa Marekani ambao walivamia nchini Cuba ili kumpindua Fidel Castro, waliweka silaha chini na kusarenda kwa vikosi vya jeshi la Cuba. Ilikuwa ni aibu kubwa ambayo haijawahi kutokea katika historia ya jeshi la Marekani. Mateka waliokamatwa na vikosi vya Fidel Castro walihojiwa mubashara kwenye televisheni nchini Cuba na kutoa siri zote namna ambavyo Marekani ilihusika katika uvamizi huo, ambapo Marekani walikuwa wanatafuta sehemu ya kuficha nyuso zao kwa aibu. Nchini Cuba taifa zima lilikuwa linasherehekea kwa shamra shamra kushangilia ushindi huo mnono. Fidel Castro aligeuka kwa shujaa mpya wa taifa na kujipatia heshima kubwa kimataifa kwa kushinda vita dhidi ya jeshi hatari la Marekani. Hivyo Fidel Castro akapewa cheo cha juu jeshini cha Field Marshal kwa kuyashinda majeshi ya Marekani. Huko Marekani nako bado bundi alikuwa ndio kwanza ametua. Kila upande ulikuwa unamsukumia lawama upande mwingine. CIA walimuona Rais Kennedy kama ndio kisababishi cha wao kushindwa kutekeleza kwa ufanisi uvamizi na hatimaye kufanikisha kumuondoa madarakani Fidel Castro. CIA walijuta Rais Eisenhower kutokamilisha mpango huo wa uvamizi kabla ya kuondoka ikulu. Na kwa upande wa Rais Kennedy aliwaona CIA kama wasaliti kwa kumdanganya na kutompa mkakati kamili tangu mwanzoni kwamba wasingeliweza kushinda vita ile pasipo mashambulizi anga. CIA wakamwona Rais Kennedy kama kiongozi ambaye si imara na shupavu wa ujasiri, na kwa muono wao walihisi kuwa hatoshi kuwa rais wa Marekani. Kwa upande wake Kennedy aliwaona CIA kama taasisi iliyopewa nguvu kiasi kwamba imelewa madaraka na kujiona wako juu ya kila kitu na kila mtu. Na moyoni mwake aliamini kuwa hilo linatakiwa kubadilika. Ikumbukwe pia kwamba hapa ilikuwa imepita miezi mitatu pekee tangu CIA wamuue Patrice Lumumba siku ya tarehe 17 Januari mwaka 1961 jimboni Katanga kule Kongo Kinshasa. Kennedy anafahamika kuwa hakupendezwa na hili tukio, lakini kwa kuwa lilitokea kabla hajawa rais, yani siku tatu kabla, basi alilimezea mate, lakini bado alibaki na kinyongo. Kwa hiyo kufeli kwa uvamizi wa Bay of Pigs kuliamsha hasira zake zote alizonazo dhidi ya CIA. Japokuwa katika umma na hata alipoongea na wanahabari, Kennedy alikubali kubeba lawama zote kwa kuwa yeye ndiye aliidhinisha uvamizi huo. Lakini pembeni akiwa faraga na wakubwa wenzake, Alikuwa anawatupia lawama kubwa CIA kuwa ndio waliosababisha aibu kubwa hii iliyoipata Marekani na jeshi lake. Baada ya hapa, mwenendo wa Kennedy ukaanza kubadilika sana. Mwanzoni alipoingia madarakani alikuwa ni tegemezi sana kwa kupatiwa muhtasari wa hali ya usalama wa nchi, yani daily presidential briefing kutoka kwa vyombo vya ujasusi hasa CIA. Lakini baada ya tukio la kufeli kwa uvamizi wa Cuba hakutaka tena kupatiwa briefing na CIA. Badala yake briefing zake zote sasa alizipokea kutoka kwa washauri wa usalama wa taifa, yani National Security Advisors. Lakini hakuishia hapo tu. Kennedy kuonesha ni namna gani alikasirishwa, alienda mbali zaidi kufanya kitendo ambacho kilipingwa na maafisa wengi wa CIA na wanazi wao. Kennedy alimfuta kazi mkurugenzi mkuu wa CIA Bwana Allen Dulles. Katika ulimwengu wa intelijensia unapomwongelea Allen Dulles hamuongelei tu jasusi, bali ni jasusi mkongwe na mzoefu na wa kiwango cha daraja la kwanza kabisa na mwenye heshima iliyotukuka. Allen Dulles ndiyo mkurugenzi wa CIA alitumikia kwa kipindi kirefu zaidi katika historia ya taasisi hiyo mpaka leo hii. Yaani tangu mwaka 1953 mpaka mwaka 1961. Allen Dulles ndiye alisimamia mapinduzi ya waziri mkuu wa Iran miaka 1940 kwenye Operation Ajax. Allen Dulles ndiye alisimamia mapinduzi ya rais wa Guatemala miaka 1950. Allen Dulles ndiye alisimamia programu ya ndege za kijeshi ya Lockheed U2. Pia huyu ndiye alisimamia Operation Barracuda iliyoratibu kifo cha Patrice Lumumba wa Congo DRC. Allen Dulles ni kaka wa John Dulles, waziri wa mambo ya nje wa Marekani wakati wa utawala wa Rais Dwight Eisenhower, ambaye ndiye amerithiwa na Kennedy miezi mitatu iliyopita. Kwa hiyo inahitaji kujitoa ufahamu kumgusa mtu kama Allen Dulles. Na kwa Kennedy alijitoa ufahamu na kumfuta kazi Allen Dulles, mtu ambaye anapendwa na kuhusudiwa na majasusi wa CIA, pengine kushinda hata Kennedy mwenyewe. Karatasi ya juu ya ripoti rasmi ya CIA ambayo ndani yake kuna baadhi ya paragrafu zikionyesha kuwa CIA hawakuridhishwa na namna ambavyo Kennedy alifanya maamuzi juu ya kukataa mashambulio ya anga. Wengine huenda mbali zaidi na kusema kwamba uvamizi wa Bay of Pigs ndivyo ilichangia kifo cha Kennedy kutokana na madhira ya vita vyenyewe na athari ya vita kwa CIA kuipokea kwa mtazamo kuwa John F. Kennedy kama chanzo cha Marekani kushindwa vita hiyo, japo hakuna ushahidi uliowekwa wazi kuhusu hili. Sababu ya Cuba kushinda na Marekani kushindwa uvamizi wa Bay of Pigs. Kuna sababu nyingi sana zinazotolewa juu ya ushindi huo wa Cuba. Mosi ni taarifa za kiintelijensia kuwafikia mapema kupitia vyanzo vya ndani vya Marekani. Baadhi ya duru hubainisha kuwa vyombo vya habari nchini Marekani hasa magazeti vilikuwa vikiripoti juu ya operesheni hiyo ya mafunzo ya siri, jambo lililosababisha Havana kupata taarifa mapema na kujiandaa vilivyo. Sambamba na kupenyeza mashushushu watiifu wa Castro ambao walijifanya waasi wakati upande wa pili waliitii serikali ya Havana na kupeleka taarifa zote kwa Castro kupitia mashushushu wa mtaani. Hii ni kwamba askari hao watiifu walipokuwa kambini walitoa taarifa zote zinazoendelea kwa raia wa Cuba, ambao walikuwa wafanya biashara ambako askari hao walikuwa wakienda kupumzika baada ya mafunzo. Inadaiwa kuwa kikosi hicho kujikanganya kwenye eneo mahususi la kuingilia kisiwani na kujikuta wakitia nanga Playa Gironi au Bay of Pigs kimakosa. Mkakati wa awali ulikuwa ni kwamba kikosi hiko kutia nanga eneo la Bay of Pigs upande wa kusini mashariki, yaani kilomita 1.7 upande wa chini ambao grid reference yake ni 27 East South na 57 North East, eneo ambalo kulikuwa na miinuko ya miamba ambayo ingewapa urahisi wa kutoonekana kwa urahisi kwa askari wa Cuba. Kinyume chake, walijikanganya na kutia nanga eneo la kusini ambalo lipo wazi.
Hivyo ilikuwa rahisi kushambuliwa kwa uwepesi. Tatu. Na mwisho ni kwamba hali mbaya ya hewa na uwazi kimuonekano wa eneo la Bay of Pigs walilotia nanga, inadaiwa kwamba ilikuwa rahisi kwa makamanda wa Cuba kuwamaliza wavamizi sababu ya eneo hilo kuwa wazi na rahisi zaidi kwenye shabaha kutokea mafichoni. Serikali ya Marekani haikukubaliana na matokeo ya kushindwa vita ile, hivyo Rais Kennedy akataka uchunguzi ufanyike ili kubaini sababu za Marekani kushindwa vita ile. Hivyo akaitaka ofisi ya utafiti chini ya Maxwell kuendesha uchunguzi ili kubaini haswa kwa nini Marekani imeshindwa vita hiyo ya uvamizi wa Bay of Pigs. Mnamo tarehe 22 April mwaka 1961, Rais John F. Kennedy aliunda tume na kumteua Jenerali Maxwell D. Taylor pamoja na mwanasheria mkuu Robert F. Kennedy, Admiral Arleigh Burke na mkurugenzi wa CIA Allen Dulles. Tume hii ilijulikana kama Maxwell Taylor Commission. Tume hii iliundwa ili kutafiti sababu za Marekani kushindwa vita ile ya Cuba. Baada ya tume hiyo kufanya shughuli zote za kiuchunguzi, Jenerali Taylor aliwasilisha ripoti ya tume yake ya uchunguzi kwa Rais Kennedy mnamo tarehe 13 Juni mwaka 1961. Tume hiyo ilielezea sababu za Marekani kushindwa vita ile ni kwa sababu ya ukosefu wa taarifa za uhakika na za mapema kwa rais. Pia tume hiyo ilieleza kuwa sababu nyingine ni ya operesheni hiyo kuendeshwa kwa njia ya siri, kitu ambacho vyombo vingine vilishindwa kushirikishwa ili kutoa ushauri wa kitaalamu. Tume hiyo pia iliulaumu utawala wa Kennedy kwa kushindwa kuidhinisha mashambulizi ya ndege kwa wakati. Pia tume iliulaumu uongozi wa CIA kwa kutumia ndege zisizofaa. Mambo mengine ambayo tume ilieleza ni pamoja na mapungufu ya silaha, marubani ambao hawakuwa na uzoefu wa kutosha na eneo la Bay of Pigs na Cuba kwa ujumla. Pia tume ilieleza suala la mashambulizi ya angani kutotekelezwa ipasavyo. Utawala wa Kennedy kutofuata mkakati uliowekwa na mtangulizi wake. Ripoti ya tume hiyo ilikuwa na kurasa 201. Hata hivyo, baada ya ripoti hiyo kutolewa na kuwekwa hadharani, ilikutana na ukosolewaji mkubwa. Tume hiyo ilionekana kuwa na upendeleo ulioegemea kumshambulia Rais Kennedy pamoja na mwanasheria mkuu Robert F. Kennedy, ndugu yake Rais Kennedy. Miaka 20 baada ya ripoti hiyo ya Maxwell Taylor Commission, Jack Pfeiffer ambaye alifanya kazi kama mwanahistoria wa CIA hadi katikati ya miaka 1980 alitoa taarifa juu ya Marekani kushindwa mapigano ya Bay of Pigs kwa kunukuu taarifa ambayo Raul Castro, kaka wa Fidel, alikuwa ametoa kwa mwandishi wa habari wa Mexico mnamo mwaka 1975, ambayo inasema kuwa ushindi wa vita ile kwa Cuba ulitokana na hofu ya Rais Kennedy juu ya Urusi na uchanga wake juu ya masuala nyeti ya nchi. Raul Castro alikiri wazi kuwa kama vita ile ingefanywa na mtangulizi wake Kennedy, yani Rais Dwight Eisenhower, ingefanya vita ile kuwa ngumu sana. Mnamo Novemba mwaka 1961, mkaguzi mkuu wa CIA Raymond B. Kirkpatrick aliandika ripoti ya utafiti wa operation ya Cuba. Ripoti ambayo ilibaki kwa siri, yani classified, hadi mwaka 1998. Miaka 37 baadaye ndipo ilipowekwa hadharani kwa umma, yani declassified. Ripoti hiyo ya CIA ilionyesha mambo kadhaa yaliyopelekea Marekani kushindwa vita ile ambayo ni pamoja na Mos, Marekani kushindwa kutathmini kiuhalisia hatari na kuwasiliana vya kutosha na viongozi pamoja na kukosekana kwa habari sahihi juu ya operesheni hiyo mezani kwa Rais Kennedy. Na pia upatikanaji hafifu wa maamuzi ya ndani ya CIA na wakuu wengine wa serikali. Pili, kukosekana kwa ushiriki wa kutosha wa viongozi wa serikali ya Kennedy na askari wa Brigade 2506 katika uhamishwaji. Tatu, CIA kushindwa kuandaa mpango huu vizuri ili kuwahusisha pia upinzani wa ndani ya Cuba ambao wangesaidia sana kuhujumu serikali ya Castro kipindi ambacho vita ikiendelea. Nne, CIA kushindwa kukusanya taarifa kwa ufanisi na kuzichambua taarifa hizo za kijasusi kuhusu vikosi vya jeshi la Cuba. Tano, Ukosefu wa sera thabiti au mipango ya dharura kutoka ndani ya serikali juu ya operesheni hiyo. Matokeo ya Marekani kushindwa vita ile ilipelekea mgogoro mkubwa kwa viongozi wa juu wa CIA na serikali. Hasa kuanzia mkurugenzi wa CIA Allen Dulles, naibu mkurugenzi wa CIA Charles Campbell na naibu mkurugenzi wa mipango Richard Bissell, wote walilazimishwa kujiuzulu mapema mwaka 1962. Baada ya vita ile, uhasama baina ya Cuba na Marekani uliongezeka na Marekani iliahidi kulipiza kisasi kufuatia aibu iliyopatikana mwaka 1961 katika vita ile ya Bay of Pigs. Kufuatia hatua hiyo ya kuzorota kwa diplomasia mataifa hayo, ilipelekea kuongezeka kwa msuguano wa vita baridi, hasa mvutano baina ya Urusi na Marekani. Mivutano hii ilipelekea viongozi wa juu wa nchi hizo kuwekeana vitisho na Urusi kuionya Marekani kuacha kuthubutu kuivamia Cuba. Jambo hili nimelielezea huku nyuma. Nilisema mara zote Marekani ilihofu kuchochea mgogoro wote wa Cuba kwa kuhofia kuibuka kwa vita baina ya Marekani na Urusi, lakini baada ya Marekani kushindwa vita ile ya Bay of Pigs, ilipelekea Marekani kujitafakari upya dhidi ya usalama wake dhidi ya Cuba, na hasa Urusi yenyewe ambayo ndiyo ilikuwa kiranja mkuu wa ujamaa duniani. Je, nini kitaendelea? Usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandaji ni Comrade Mbwana Lia Mtu, mimi naitwa Ananias Edgar. Ananias.
Katika dunia ya sasa, watu wengi hupenda kusikiliza kuliko kusoma. Maana yake kuna uwezekano mkubwa wa watu kufuatilia jambo lako kwa urahisi zaidi kwa njia ya kusikiliza kuliko kusoma. Hali hii husababisha makampuni mengi, taasisi na hata mashirika ya umma na binafsi kutumia gharama kubwa kwenye uandishi wa wasifu, yani profiles, au hata matangazo kwa njia ya maandishi. Lakini cha kusikitisha, hupata mrejesho kidogo sana, hata kama posta au chapisho likionekana kuwafikia watu wengi.
Hii inasababishwa na nini?
Ni kwa sababu wengi huwa hawamalizi kusoma maandiko. Zaidi sana wanaishia aya ya kwanza, yani paragraph ya kwanza au ya pili, na kisha kuendelea na kazi zao.
Nini kifanyike?
Jibu ni wekeza kwenye matangazo au makala za sauti na video. Kwanza, inaokoa muda wa mteja wako. Pili, ni rahisi kuwafikia wateja wengi na kwa bei rahisi zaidi. Lakini tatu, utapata matokeo mazuri hasa kama sauti na jumbe vinavutia. Foma Entertainment. Tunaiweza kazi hiyo. Tuna timu inayoweza kukushauri, kukuandalia, lakini pia kuisimulia kazi yako na ikaleta matokeo mazuri. Timu hiyo ikisimamiwa na Denis Mpagaze na Ananias Edgar. Tunajivunia wateja wengi tu ambao wamethubutu kufanya kazi nasi na kupata mrejesho mzuri wa kile wanachofanya. Huduma zetu ni utengenezaji wa makala za wasifu, yani profile, kwa watu binafsi au taasisi, matangazo ya biashara, makongamano ya dini mbalimbali na mengineyo mengi, lakini pia kutengeneza makala maalumu ya sherehe za ndoa, send off na mikutano mbalimbali. Tembelea mfumo wetu wa mitandaoni wa huduma kwa wateja kupress order yako leo kupitia www.membership.formaentertainment.com au tupigie kupitia namba za simu zifuatazo 0753 886370 au 0659 98 27 64. Foma Entertainment. Love your passion.